Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, tukiwa tupo maeneo ya Mlimani City jijini Dar es Salaam, ni kwamba mambo ni moto kweli kweli. Mwanadada Zuchu akiingia katika eneo hili, mwanadada ameingia amependeza kweli kweli, mrembo kapiga vazi lake jeusi nini, gauni moja kali sana. Tufahamu kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye mwenye mbwembwe nyingi sana. Mlimbwende, anaswaga nini, anaingia kwa mbwembwe nini, mabouncer kama wote wanahakikisha kwamba Zuchu hakuna mtu ambaye anamgusa kama mnavyoona. Mtoto kapendeza, mtoto wa Mama Khadija Kopa huyo. Cha ajabu, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba mrembo Zuchu ameingia maeneo ya Mlimani City akiwa peke yake. Na kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tulizoea kumuona mwanadada Zuchu akiingia kwenye matukio makubwa kama haya akiwa na Diamond Platnumz, lakini leo Zuchu kama Zuchu ameingia peke yake. Ndio kitu ambacho kimepelekea watu wengi kuweza kushangaa kwa nini mwanadada Zuchu ameingia peke yake. Wakati huo kulikuwa kuna maneno mengi sana kwamba mrembo Zuchu yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake. Sasa leo Zuchu ameingia peke yake na gauni lake jeusi. Mwanadada amependeza kweli kweli, na za ndani ndani ni kwamba gauni hili Diamond Platnumz ameamua kumvisha mtoto. Ndio maana unaona gauni moja kali sana, gauni ambalo limependeza kweli kweli. Na nimeona kuna comment pale ya mwanadada Wema Sepetu anasema kwamba gauni la mwanadada Zuchu ni gauni moja ambalo limependeza kweli kweli. Kuna jamaa anaitwa Juma Lokole anasema kwamba Zuchu kapendeza kweli kweli na gauni lake jeusi. Na kama mnavyoona Zuchu akiwa kwenye bembea la picha. Zuchu anajaribu kuzunguka zunguka hapo, anazunguka zunguka hapo, anapata picha, picha mbalimbali. Mtazamaji, kama mnavyoona akiwa anazunguka zunguka hapo akipata picha nini, picha za mapozi ya kila aina. Mzee vipi?
Imekaa poa, na licha ya Zuchu kuvaa gauni jeusi, pia tunaona kampuni pia ambayo imeweza kumchukua kama balozi wa simu. Licha ya Zuchu kuweza kuvaa gauni jeusi, tunaona pia hata kampuni yake, tunaona pia hata kampuni ambayo imeweza kumchukua kwa ajili ya kufanya naye kazi wamevalia suti nyeusi. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kazi huku mavazi yao yakiwa yamefanana.
Na wengi wanamuita Mama Sukari. Zuchu bwana alitamba na kibao chake ambacho kinaitwa Sukari. Watu wengi waliweza kuimba nyimbo ya mwanadada Zuchu ambayo inaitwa Sukari. Wengi walilamba sana sukari. Mwanadada Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wamekuwa wakimpongeza Zuchu kwenye kazi zake mbalimbali za muziki ambazo anazifanya. Zuchu aliingia mikononi mwa Diamond Platnumz na uongozi mzima wa WCB umekuwa ni uongozi ambao unamkubali kweli kweli mwanamuziki Zuchu, ambaye ni mtoto wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho. Wengi wanamfahamu Khadija Kopa. Sasa Khadija Kopa ndo mama mzazi wa Zuchu. Sana Zuchu kama Zuchu anafanya mziki wa Bongo Flava, wakati huo mama yake ambaye ni Mama Zuchu anaimba mziki wa taarabu. Wengi walisema kwamba Zuchu kama amemsaliti mama yake kwa sababu mama Zuchu mwenyewe anaimba taarabu. Sasa wengi walitamani kumuona Zuchu na yeye anaimba mziki wa mama yake ambao ni taarabu. Siku chache ambazo zimepita Zuchu aliachia ngoma yake na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Mtasubiri. Japo ile ngoma ilileta gumzo kweli kweli, ngoma ya Mtasubiri ya Diamond Platnumz, ngoma ilifungiwa. Tuliona Zuchu alilalamika kweli kweli kwamba si uongozi si BASATA wamewaonea, wamefungia ngoma yao ya Mtasubiri si nini na nini. Zuchu aliweza kulalamika kweli kweli. Lakini sasa hivi tunamuona mwanadada Zuchu yupo kwenye hali ya kawaida tu, malalamiko yake ya si ngoma yake kufungiwa nini, naona kashayapotezea. Mtazamaji, ni kwamba unayemuona mbele yako ni mwanadada Zuchu, mrembo amependeza kweli kweli, mrembo wa Kizanzibari, mtoto wa kutoka Zanzibar.
Mtoto kutoka Zenji akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Japo za chini chini ni kwamba Zuchu bwana anaishi na Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz anaishi na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wanaishi mjengo moja kule Mbezi Beach. Wanaita Mbezi Beach kwa Zena kule.
Ndio.
Kwa hiyo
Na ndo yalipo makao makuu ya Wasafi. Kwa hiyo wanaishi wote ile wanasema kwamba pika pakua. Kwa sasa hivi Zuchu na Diamond Platnumz ni wawili ambao wanaishi pamoja, kama ilivyo inavyosemekana chini ya carpet.
na watu wengi wanatamani kumuona Zuchu anazaa na Diamond Platnumz kwa sababu tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz akipanda jukwani na Zuchu wanashikana mpaka viuno. Kwa hiyo unakuta Zuchu na Diamond hawaogopani, yani wakipanda jukwani Diamond na Zuchu wanakuwa kama mtu na mpenzi wake, sio tena mtu na bosi wake. Kwa hiyo wengi wanatamani kumuona Zuchu anazaa na Diamond Platnumz, yani ule ukaribu wa Zuchu na Diamond Platnumz usiishie tu kuwa ukaribu wa kawaida. Yani mtoto lazima apatikane kwenye tumbo la Zuchu, apatikane mtoto wa Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu De azae na Zuchu.
Zuchu ni mwanamke, kwa hiyo kwa swala la kuzaa atazaa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu tumeshasema kwamba wawili hao wanaishi pamoja. Kwa hiyo swala la kuzaa linawezekana kwa sababu ni watu wawili wa jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Wanasema mpira ni dakika 90, lakini wacha tuone nini kitaendelea.
Zuchu na Mondi.
Zuchu na Mondi. Kwa hiyo lazima mtoto apatikane kama inavyosemekana, lazima mtoto apatikane. Na mashabiki wengi sana wa Zuchu na mashabiki wa Diamond Platnumz wanatamani Diamond na Zuchu waweze kuzaa au waweze kuishi pamoja kama mke na mume. Yaani wanatamani sana, hata mimi mwenyewe natamani kuona matunda ya Zuchu na Diamond Platnumz wakipata mtoto. Yeah.
Bwana nimeona bwana kuna comment hapa ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Konde Boy anasema kwamba inakuwaje mwanadada Zuchu kama Zuchu ameingia katika eneo hilo akiwa peke yake? Ina maana leo Diamond Platnumz ameamua kulala nyumbani apumzike. Yaani Simba kama Simba leo ameamua apumzike nyumbani sasa hivi.
Kwanza Simba anaweza kawa labda amepumzika kutokana na uchovu wa safari, kwa sababu leo ilisemekana kulikuwa na tetesi kwamba Diamond Platnumz huenda akawa amesafiri kwenda Senegal kwa sababu ya ile show yake ambayo ameweza kuiahirisha kutokana na sababu ambazo zimeweza kujitokeza kwenye nchi ya Senegal pale. Lakini kwa hiyo unaweza kusema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko nyumbani, ameamua kupumzisha kidogo ule uchovu wa safari. Lakini pia tumeona kwamba hata mwanamuziki Harmonize naye amekuwa karibu sana na Angela kama ilivyo Harmonize na Angela inaweza ikatokea kama hii ambayo tunaiona Diamond na Zuchu. Kwa lolote linaweza likatokea.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza kuhusu muonekano ama kupendeza kwa mrimbwende mwanadada Zuchu. Kama mnavyomuona mwanadada akapendeza kweli kweli, mwanadada akavaa vazi lake jeusi, gauni jeusi, gauni moja kali sana, na inasemekana kwamba gauni hii gharama yake ni kubwa sana, kama milioni 2. Vazi hili ni kama milioni 2. Kama alivyosema yeye Zuchu kwamba kavaa gauni moja la bei kubwa sana, yani gauni kama hili thamani yake ni kubwa sana. Thamani ya gauni hili ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo Zuchu amevaa gauni moja tu lenye thamani ya shilingi milioni 2. Wakati huo mwenzako milioni 2 anatumia kununua gauni, wewe hiyo milioni 2 unatamani uipate ukafungue genge la nyanya Morogoro. Bwana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama sio?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania